Mwaibula Godfrey.
Ni shabiki wa timu?
Simba.
Bana, shabiki wa Simba. Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mlitaraji hichi ambacho mmekipata leo?
Simba kama tulivyowahi kuongea siku moja, unapocheza na Simba kwenye ligi tofauti na hapa. Simba wao ni wengine kabisa. Hebu uangalie Kibu alivyocheza hapa. Tofauti kabisa na kwenye ligi. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu tunapocheza na sisi hakikisha muda umekwisha kabisa. Lakini nawashangaa mashabiki wa Yanga wanalalamika ile dakika 8, tungefunga sisi wangesemaje? Kama angefungwa Simba wangesemaje? Na zile dakika 8 zimeongezwa, si kwamba wale walikaa tu wakacheza Simba, wamecheza wote.
Wanasema dakika 8 zilizoongezwa ni za wote.
Ni za wote. Na kama wangefunga wale pia Yanga wangefurahi sana, lakini kwa sababu tumeshinda sisi ndio maana wamechukia. Lakini ukweli unabaki pale pale, Simba ni Simba. Sisi tulikuwa mawindoni hapa, tumefanikiwa kuwinda, tumepata swala wetu, mambo yamekwenda vizuri.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Na wewe mwenyewe unajua ni shahidi.
Bana, Simba mnajivunia nini hasa ukijaribu kutazama kikosi chenu kimataifa na mechi za kawaida kama wanavyosema huwa inabadilika. Rais huwa kwa nini wabadilike kimataifa?
Simba wana tabia, wamefanikiwa kuakisi ile tabia ya Simba kabisa mnyama. Hebu mwangalie Simba mnyama akiwa ameshiba huwa ametulia tu, katulia katulia tu. Lakini mpeleke kwenye kundi la nyati uone anavyokuwa. Sasa Simba hii timu wameakisi kabisa tabia ya Simba mnyama. Akiwa kwenye mawindo huwe makini. Ndio maana Ibenge alisema hivi, Simba usimwangalie kwenye ligi. Simba akiwa kwenye michano mikubwa hii ni hatari na kuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo hapo watu walibadilika kabisa. Ndio maana nimekutajia Kibu, angalia Kibu anavyocheza. Tofauti kabisa na kwenye ligi. Kwa hiyo kilichowasaidia Simba wameakisi kabisa tabia ya Simba mnyama kwamba akiwa kwenye mawindo anabadilika kabisa.
Ukitazama msimamo na jinsi Simba alivyo na alama 6, mnajiona mkitinga hatua inayofuata ya robo?
Simba anakwenda robo finali. Tuna uhakika wa kwenda robo finali.
Au ni safari robo mpaka ubingwa?
Au mpaka ubingwa kabisa. Kwa sababu watu tunaocheza nao kwa level ya Simba, Simba wana ukubwa fulani, lakini kwa sababu tulifanya uzembe kule tukaingia kwenye shirikisho, tunatakiwa kuonyesha ukubwa wetu.
Lakini bado kuna mechi nyingine mbili mnaenda mtaenda tarehe 5 mwezi wa kwanza huko Tunisia, lakini pia mtaenda tarehe 12 Angola, alafu mtarejea nyumbani tarehe 19.
Simba
Huoni kama ni ratiba ngumu ambayo pia inampa Simba wakati mgumu?
Ratiba ni ngumu, lakini nimekwambia Simba ni Simba. Simba anapofika wakati wa mawindo huwa anawinda kweli kweli. Sisi ni Simba, tumefanikiwa kuakisi tabia ya Simba. Hiyo inatusaidia sana. Kwa hiyo kinachoisaidia hii timu ya Simba ni tabia halisi ya Simba. Yaani akiwa kwenye mawindo anakuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa robo finali tunakwenda.
Bana, shukrani sana.